Jamaa ya Papa Kashale, pole pole sana kwa kupoteza mzazi. Pole wa jamaa wote na wandugu wenye kuwa hapa. Tasema kidogo juu ya Papa Kashale. Tulifahamiana mu 96 97 ndio tulijuana naye. Siku moja nilimkuta hapa kwa barabara. Hiyo wakati nilikuwa naishi hapa karibu na nyumba ya Mary, kanisalimia, nikamsalimia, tukaongea kidogo. Mais 99 nawaza akajuana na bibi yangu, akaanza tumika pamoja. Na message nitapana ni yake ya Pasteur Ruganza na Tade Mutware, lakini zaidi ya bibi yangu alinipatia usiku, kaniambia Kashale walitumika naye vitu ya majengo, na yenye anasema alisema kama ni mtu moja katika mambo ya majengo aliona mtu wa haki. Alitumikana wa maso wa mingi na watu wengine wa mingi. Papa Kashale alikuwa anamwambia eske unaweza fanya plafond? Anamwambia mimi sijui kufanya plafond. Unaweza fanya hiki kitu? Anamwambia sijue kufanya hiki kitu, lakini nitakufanyia hii kitu. Akasema ba mingi unamwambia nifanyie hii na anaweza ifanya na haijue, lakini Papa Kashale alikuwa mtu mwenye anasema ukweli. Alisema kama ni mtu mwenye ye peke aliassurer ma construction fasi mbalimbali, lakini c'est la seule personne mwenye alikuwa anampatia franka, anaenda uza vitu, anamrudishia franka. Yeye alisema kama c'est vraiment kitu aliniambia kama hapa kwa dunia mtu anaweza témoigner Ukristu ya mtu na honnêteté na intégrité, message yake ni ya kutémoigner Papa Kashale. Ya 2 semaines mbele akufe, nilikuya hapa, tulikuwa na programme na Pasteur Crispin, tukakuya délégation ya communauté hapa. Sikuwa najua kama aligonjwa paske nilikuwa namuona hapa kwa barabara tunakutanana, nikakuta iko anatembea na béquille, akafaa chakula, tukakula, tukafurahi, kisha akatuombea ya 2 semaines. Mais juzi hii masiku nikasikia ananiandikia sema alikufa. Nilimwambia comment ça, kama inaweza wezekana? Vraiment il était bien bien, forme alikuwa bien kabisa, hana hata mainsignes za kusema kama ni mtu mwenye yuko naenda. Mubatu nilishaona zaidi ba mingi ba Kristo wanaendaka hamuwazie kama bataenda paske bako fasi ingine katika kiroho. Nawapatia pole na ninamtakia heri ya amani. Asante.